Lakini eneo jingine ni utozwaji wa kiwango cha sufuri, yani VAT 0% kwa usafirishaji wa bidhaa za madini nje ya nchi. Mapitio ya ongezeko la thamani, yani VAT, kutoka kwenye migodi mikubwa minne ya dhahabu na mmoja wa almasi kwa kipindi cha kati ya miaka 2012 na 2016 imebaini kwamba kulikuwa na marejesho, yani tax refunds, ambazo zinafikia shilingi trilioni 1.2. Haya marejesho yanawezekana tu kwa sababu kuna mwanya kwenye kifungu cha 55 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ongezeko la kodi ya mwaka 2014 ambao kwa kweli umetoa hii zero rate kwenye exports, halafu input taxes inakuwa ni anaingiza yule mtu, kwa hiyo anaweza kuclaim kwa sababu huku ana zero, huku anaingiza, analipia kodi, kwa hiyo zile kodi zote anaweza kuclaim. Na tunafikiri kwamba lengo la serikali la kutoza kiwango cha sufuri kwenye bidhaa zote zinazosafirishwa nje ya nchi za madini ilikuwa ni kukuza viwanja vya ndani. Mapungufu yalitokana kwamba sheria hiyo haikuweka makundi kuonyesha ni bidhaa zipi zinazostahili motisha hiyo. Hivyo basi madini ambayo kwa namna yote ile lazima yauzwe nje ya nchi, nayo pia yananufaika na motisha hiyo, kama vile ambavyo bidhaa za kilimo na za viwandani pia zinanufaika. Tunafikiri kwamba madini yatakiwa yasipate hii benefit. Madini yasipate benefit hii, viwanda vingine vipate benefit, lakini tutoe madini katika zero rating, tuwekee rate, hata kama itakuwa rate ndogo. Usipokuwa na zero rate tunakuwa na rate gani bwana? Kuna zero rated, halafu kuna nini? Nauliza watu wangu hapa. Exempt sio zero jamani. Kwa hiyo technicality ni hiyo, ukiwa exempt si sawa sana na zero rated. Kwa hiyo tunachofikiri hapa serikali ipitie upya mambo haya ili kuhakikisha kwamba hakuna zero rating tena kwa madini isiwe zero rated. Na of course kitu kingine ambacho tunakiona ni kampuni za madini kutengeneza hasara kwa muda mrefu sana. Na hili ni jambo ambalo hata nyinyi waandishi wa habari mmelizungumza muda mrefu na mnalijua kwamba kampuni zetu za madini zote, Geita Gold Mine, Bulyanhulu, Pangea, North Mara, Williamson Diamond Mine, hazijawahi kulipa kodi kutokana na faida kwa miaka yote ambayo imeendesha shughuli zao hapa. Sasa inawezekana vipi watu wakawa wanaendesha miradi ya madini kwa miaka 10, 15 wanapata hasara na hawaondoki? Sasa tunafikiri kwamba kuna tatizo kubwa hapa, na sisi tunavyoona ni kwamba hao wawekezaji wanaleta investments. Wakileta investments tunawapa capital deduction, capital allowances. Capital allowances zinapunguza kodi, lakini tunaamini kwamba tumewapa allowances kubwa mno kiasi ambacho sasa hawana haja ya kulipa kodi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba inabidi tupitie upya hizi allowances zetu ambazo tumezitoa katika makampuni ya madini ili kuhakikisha kwamba katika muda mfupi wanaweza kulipa kodi. Hili jambo ni muhimu sana, na ukitazama katika nchi nyingine hawafanyi kwa namna ambayo tunafanya sisi. Nakumbuka niliwahi kuongea mimi na rais wa Botswana aliyestaafu yule Festus Mogae. Festus Mogae, kwamba mnafanyaje ni kwenu huku mpaka mnapata faida? Akasema sisi wakileta proposal ya mgodi tunaitazama pamoja, na tuna watu wazuri sana, tunaitazama pamoja, tunasema estimate in ounces ngapi bwana? Ounce milioni 3. Okay, fanya ounce milioni 3, anzisha mgodi. Kwa hiyo anzisha mgodi na watu wetu wapo, anapata ounce milioni 3 kabla ya miaka 5. Kwa hiyo tunaomba, umesema milioni 3, unaona milioni 3 imefika, faida ianze sasa. Na kuanzia sasa hivi huu mgodi si mali yako tena, sisi tutachukua nusu na wewe utachukua. Kwa hiyo inakuwa joint venture 50-50. Sisi tumewekeza kwa kumpa tu sehemu ya kuchimba 50% 50%, nasimamia vizuri, mnapata. Lakini kwa mtindo huu nafikiri tutaendelea kutolipwa kodi kwa miaka mingi sana. Na eneo jingine tulilozungumza ni kuendelea kutoza kodi kwa kiwango cha chini ikilinganishwa na viwango vinavyotozwa sasa, na hii ni jambo lile la stable mining agreements.
Hivi makampuni yote madini yaliingia mkataba mwaka 1998, na mkataba ule ulisema kutakuwa na stable agreement. Kwa hiyo mkataba ule hautabadilishwa tena. Kwa hiyo viwango vilivyotozwa mwaka ule wa 98, hata kama endelea na expansion ya mwaka huu 2015 inahusishwa na viwango vya zamani, kwa sababu anaendelea katika eneo lile lile. Kwa kweli ni usimamizi mbovu, nitakiwa tuseme hapana, wewe tulikupa permit ya exploration ya eneo hili tu basi, ukitoka eneo hili huo utakuwa mradi mwingine kabisa. Lakini kwa mkataba tulioingia miaka ile na mikataba ile haiwezi kubadilishwa, anafanya expansion, anaendelea na mkataba ule ule kwa sababu ya stable mining agreement. Na jambo hili si jambo la busara. Kwa hiyo serikali kwa sababu ina nguvu ifanye jambo hili, tulifanye marekebisho ili kuwezesha makampuni haya yaweze kulipa kodi kama ambavyo yangeweza kulipa kodi katika nchi nyingine vile vile. Eneo jingine ni ubia kati ya STAMICO na TML. TML ni ile kampuni yetu ya Tanzanite. Na tatizo hapa ni kwamba yule mwekezaji Richland Resources na STAMICO wameanzisha kampuni ambayo inaitwa TML, na kampuni hii kwa kweli imekuwa inauza madini yake, yani Tanzanite, kwa kampuni tanzu ya Sky Associates bila kumshirikisha mbia mwenzake, yani STAMICO hahusishwi. Kwa yule mwekezaji wa zamani anauza kwenye subsidiary bila kumhusisha STAMICO, na hii si sawa sawa. Kama wewe ni mbia unatakiwa uhusishwe moja kwa moja katika uendeshaji wa kampuni. Sasa tunafikiri kwamba STAMICO haihusishwi na itakiwa ione kwamba haihusishwi, lakini haioni kwamba haihusishwi. Na kwa kweli ni jambo la usimamizi mbaya. Ukiingia katika ubia uonyeshe kwamba wewe ni mbia, utaue watu wao katika bodi, wa attend katika board meetings, wafanye kazi kama inavyotakiwa. Na tunachokiona sisi ni kwamba jambo hili halifanyiki kama inavyotakiwa, na tunaomba kupitia Wizara ya Nishati na Madini, STAMICO ihakikishe kwamba mauzo ya Tanzanite yanafanyika kwa uwazi mkubwa zaidi kupitia midada ya hadhara, na ziko auction za Tanzanite, basi yafanywe katika auctions ili wote tujihakikishie kwamba pesa zinazopatikana ni pesa halali ambazo zinaonekana mauzo ya madini ambayo ni mauzo halali ya Tanzanite ambayo yamepatikana. Eneo jingine ambalo tunalizungumza hapa ni eneo la uendeshaji wa mgodi wa Stamigold kule Biharamulo, na vile vile ni STAMICO hii. STAMICO ilichukua mgodi wa dhahabu wa Tulawaka kutoka kwa Pangea, na mkataba wa kuhamisha umiliki ulifikiwa tarehe 15 Novemba 2013. Ili kuendesha mgodi huo, STAMICO iliunda kampuni mpya kwa jina la Stamigold. Tathmini yetu ya ufanisi wa mgodi huu chini ya usimamizi wa kampuni ya Stamigold umeonyesha kwamba Wizara ya Nishati na Madini imechelewesha kibali cha maandishi kabla ya umilikishaji wa leseni kubwa ya kuchimba madini haijahamishwa kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, ambayo inaendana na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Kwa hiyo ile transfer haijafanyika sawa sawa. Kwa hiyo tunashauri serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini kuharakisha mchakato wa kuipatia Stamigold kibali, yani ile actual transfer, ili kutumia mkataba wa kuchimba madini ambao walikuwa wanatumia Pangea Minerals Limited. Eneo la mwisho hapa ni eneo la mafuta na gesi. Ukaguzi wetu umebaini kwamba bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam limekuwa liko chini ya ujazo wa 94%, huku TANESCO ikiwa ndio mteja pekee akitumia wastani wa futi za ujazo milioni 47, ambayo ni sawa na 6% ya ujazo wa bomba husika, licha ya kuwepo kwa makubaliano kati ya TPDC na TANESCO ya kusambaza futi za ujazo milioni 189 katika vituo 6 vya kuzalisha umeme wa TANESCO. Eneo la pili, mapitio zaidi ya bei ya gesi yalibaini kwamba bei ya dola za Marekani 5.14 kwa cubic ton unit moja ambayo TPDC inaitoa TANESCO ni kubwa kulinganisha na ile ya dola za Marekani 3.5 ambayo kampuni ya Pan African Energy inauzia TANESCO. Kwa hiyo ni kwamba TANESCO anunua kwa bei kubwa kuliko washindani, yani competitor angeweza kuuza kwa shilingi bilioni ni shilingi dola 5, dola 3.5, yeye anunua kwa dola 5.14.
Kwa hiyo hii inaweza ni wazi kwamba kama unazalisha gesi kwa bei hiyo, gesi yako umeme wako utakuwa ghali zaidi kuliko umeme ambao ungenunua kwa bei ya chini kidogo. Vile vile tulibaini kwamba mkataba wa ubia wa uzalishaji wa gesi, yani PSA, baina ya TPDC na kampuni ya Pan African Energy umetengenezwa kwa namna ambayo gawio la serikali kutoka kwenye mauzo ya gesi litakuwa linapungua kadri uzalishaji unavyoongezeka. Yani jinsi uzalishaji unavyoongezeka gawio linakuwa linapungua. Ungependa iwe the opposite, uzalishaji unavyoongezeka gawio liwe linaongezeka. Sasa sijui watu wetu hawa walifikiaje mikataba ya namna hii, lakini kweli ni wazi kwamba mkataba huu utaipa Pan African Energy mrahaba mkubwa badala ya serikali jinsi uzalishaji unavyoongezeka. Na hii tunashauri kwamba PSA hii ipitiwe upya ili kuhakikisha kwamba serikali inanufaika zaidi badala ya ile kampuni binafsi.